Lengo kubwa ni kuuza miche, ambayo miche aina gani na aina gani?
Parachichi na mlingoti na mpaili kwa lengo kuu. Kwa sema jamani, na kitu kingine, vijana wacheze mpira. Tusikae kile Jumapili tupunguze kunywa, kulewa. Mojawapo ndio hiyo.
Sawa sawa. Maana nikiangalia watu wengi sana naona wapo wanafanya hizo vitu lakini hawana hamasa uliotoa wewe, yaani umeweka fursa hadi kwa vijana ambao walikuwa wanazembea zembea nini na nini, lakini saizi wanacheza mpira kwa nguvu, yani kwa udi na uvumba, kwa maana tu kuna kiasi cha hela nasikia umekiweka hapo baada ya ligi lote kuisha, washindi wale watakaokuwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, pana hela imeandaliwa. Sasa sijajua hiyo hela kwa nini umeiandaa, na hela tena nasikia ni nyingi sana.
Lengo kuiandaa ile hela, si lengo la maana, lengo kuu ni nani? Ili vijana wapate hamasa kucheza. Wasipocheza bila hamasa, nani watasema wanachezea nini? Wakiweka kama kile ndio tunacheza, umeona? Unaweka kitu burudani, sema burudani. Umeona? Sasa kwa kitu kama kile imeweka kama ili wapate burudani nzuri, wagombaniane kitu yani.
Eh.
Lakini moja hapo tangaza biashara.
Sawa sawa. Sasa naona biashara unatangaza na umeweka ligi na ligi ya kwako kabisa wewe mwenyewe unayo. Sasa kwa nini ligi yako inakuwa inapotea mapema sana? Kwa sababu ushashangaa hata robo finali haijaifika, inaishia robo finali huku kuvuka kwenye nusu bado sana. Yaani huoni kama inakuwa inakuletea wewe mwenyewe shida wakati wewe ndo unaofanya mambo yote yanaenda hivyo, lakini kwenye mechi yako inakuwa ipo nyuma.
Haiko hivi, unapoweka kitu sio uwe na roho nyeupe, kwa sababu mimi nimemwaga mchele, mimi hata kama na timu ya RIZIKI KWA MUNGU ni sawa, ile timu nimeweka riziki kwa Mungu, lakini lengo langu kuu mimi wote wacheze mpira. Ile timu nayo ni kama vijana wengine, kwa nao wakitolewa basi mimi sina akili kusema nao wapambane, maana walishindwa kupambana, ila wangepambana nao wangefika. Wajipange au nayo kuja. Sisi kusema kwa sababu ya timu ya riziki kwa Mungu basi wapite kilele mama, nao wapambane, kisha pambana wanafika. Kwa sababu kusema kwa sababu timu yangu sina nini, hiyo hapana. Nao wacheze, wajipange nao kuja. Umeona? Wajipange upya. Japo mwaka wametolewa kidogo, wamepita sasa kidogo, wamepita kidogo tu. Kwenye kundi wameshindwa. Sasa na imani wajipe moyo watashindwa. Maana mashindano yanaendelea. Tarehe 29, tarehe 5 12 ikiisha tunaanza tena.
Na ligi zinazopania kuingia kwenye nani raundi ijayo mwezi wa 9 huu ni timu bado zimeongezeka au ni hizi hizi 10?